Ya habari, mimi ni Alpha Wawa. Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewataka wazazi na walezi kuhakikisha watoto wanapata elimu ya dini na kuwafundisha maadili mema ili kuepukana na mmomonyoko wa maadili katika jamii. Balozi Iddi ametoa kauli hiyo katika mkesha wa sherehe ya kuadhimisha siku ya Maulidi iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi ya Ashri Thomas inasomwa hapa studio.
Ni katika mkesha wa maadhimisho ya siku ya Maulid katika msikiti wa Majumuati uliopo Temeke, Dar es Salaam, ambapo awali Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametoa salamu kwa Waislamu na kuwataka kutumia siku hii kama fursa kujumuika pamoja na kukumbushana juu ya mambo yaliyo mema.
Kuwa na mshikamano na kuwa na umoja. Hili ndio jambo kubwa kabisa. Umma wote hauwezi ukapata maendeleo wakiweka swala la mshikamano na umoja nje, huo umma hauwezi ukapata nafasi hata siku moja maendeleo. Maendeleo yanapatikana pale watu ambapo wameshikamana na wamekuwa ni pamoja, na haya yanashuhudiwa pia na miongozo tunayoipata kutoka katika Qur'ani, tunayoipata kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia ili tupate msaada wa Mungu ni sharti tuwe wamoja. Tukiwa wamoja, hapana shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki ya kuweza kufanya mambo yetu ya maendeleo na tukenda mbele.
Mgeni rasmi katika mkesha huo ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, ambaye amewataka Waislamu kuwalea watoto kimaadili na kuwapa elimu ya dini.
Tunaelewa jinsi gani matatizo tunayokumbana nayo kwa watoto wetu hivi sasa, ikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya, udhalilishaji wa watoto wadogo wa kike na wa kiume, ujambazi na kuporomoka kwa maadili kunatokana na kuacha kumfuata kiongozi wetu ambaye ni kigezo chetu cha tabia njema. Kwa hiyo lazima katika kila eneo ambao tunakutana na vijana hawa, lazima tuwafundishe adabu nzuri, tuwafundishe yale yote yaliyokatazwa, wayafate yaliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu.
Sherehe ya Maulidi huadhimishwa na Waislamu kote duniani kila mwaka, ikiwa ni kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.